Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwamba baada ya uteuzi aliyofanya Mheshimiwa Rais, alinipa kazi na aliniambia nisipate raha. Aliniambia niteseke kwa ajili ya masikini. Kwa hiyo nimeanza hii kazi na nataka nitumie ukumbi huu kuwaambia kwamba wakae macho. Tutachukua hatua kali sana ili kulinda fedha za masikini hao. Katika baadhi ya halmashauri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari wizara yangu imechukua hatua. Tumewanyang'anya mamlaka ya kuidhinisha fedha baadhi ya wakurugenzi ambao tunaona waziwazi kwamba wanashiriki katika upotevu huu wa fedha za umma kupitia ununuzi. Lakini tutashauriana na waziri wa nchi atakayeteuliwa upande wa TAMISEMI. Hili linahitaji kazi kubwa, kwa kweli linahitaji overhaul. Pana shida kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, matumaini ya wizara yangu na mimi mwenyewe ni kuwa kongamano hili litawatendea haki wa Tanzania na hasa wanyonge ambao fedha zao zinaibiwa kutokana na udhaifu mkubwa ambao bado upo katika manunuzi na ugavi, hususan katika halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona mada zimeandaliwa kwa Kiingereza. Natamani hata hizi mada zingeandaliwa kwa Kiswahili. Natumaini wanaweza wakatumia lugha zote mbili ili tuelewane vizuri namna ya kuongeza nguvu katika kufyeka vichaka vya wizi na ubadhirifu na rushwa na hata ufisadi kupitia ununuzi na ugavi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nichomekee mambo machache tu. Nimetoka huko kwenye kampeni, lakini wakati huo huo wizara yangu imeendelea. Tuna kikosi pale wizarani, kikosi maalum ambacho tumekuwa tunakituma kwenye halmashauri kufanya uchunguzi wa mambo mbalimbali yanavyoendeshwa kwenye ununuzi wa umma katika halmashauri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya kaguzi katika baadhi ya halmashauri kama Uvinza, Buhigwe, Singida, Mwanza, Bukoba, Ubungo, na kaguzi hizi zinabainisha mambo mengi ya hovyo. Kwa mfano, sheria ya ununuzi na taratibu za force account hazifuatwi. Kwa mfano, kamati zinazotakiwa kuundwa, inatakiwa iwepo kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi na kamati ya usimamizi. Lakini hizi katika baadhi ya halmashauri tulizokagua haziundwi, na pale zilipoundwa wananchi hawashirikishwi kwenye zile kamati. Unakuta wajumbe ni wale wale, mkuu wa ununuzi, mkurugenzi wa halmashauri husika na mkuu wa kitengo cha fedha. Lakini pia maafisa ununuzi na ugavi hawazingatii maadili ya taaluma zao. Uzalendo wao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wa mashaka. Wanatumia utaratibu wa force account, lakini kwa macho yetu tunaona kinachotumika force account sasa imekuwa ni kichaka cha kuiba. Kwa mfano, bei za vifaa zinazotolewa na TAMISEMI unakuta zinatumika nchi nzima. Kwa hiyo mlango unakuta TAMISEMI wamesema ni shilingi 400,000, lakini nakuwaje kwamba mlango huo Uvinza, Dar es Salaam, Mwanza, bei ya mlango ni hiyo hiyo? Kadhalika bei ya tofali la block TAMISEMI wanasema ni shilingi 2,000, lakini unakuta shilingi 2,000 inatumika hata pale wanapotumia tofali za udongo za kuchoma. Lakini pia bei ya lori la mawe TAMISEMI wanasema ni shilingi 180,000, lakini unakuta bei ya hilo lori Mwanza, Dodoma, Mbeya, Kisarawe Hata pale ambapo machimbo ya mawe yako karibu unakuta bei ni hiyo hiyo. Na kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado kuna shida kubwa, hakuna thamani ya fedha katika manunuzi ya umma katika halmashauri. Lakini pia tumekuta maafisa manunuzi wanapokwenda dukani kupata hati msako, yani LPO, wanawaandikia LPO wale wenye maduka, yani ni kinyume kabisa cha utaratibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaimu mkurugenzi ameeleza hapa kwamba kuna uhaba wa wataalamu wa ununuzi na ugavi, lakini pia wataalamu wengine ambao wanahusika katika utekelezaji wa miradi. Na ni kweli baadhi ya halmashauri hazina maafisa manunuzi ambao wamesajiliwa na PTB. Wengine wamekaa muda mrefu sana kwenye kituo kimoja na wanaendeleza mitandao yao ya kuiba. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo inabidi tuliangalie kwa mapana nje ya wataalamu wa ununuzi na ugavi peke yake. Kwa mfano, unakuta mhandisi wa halmashauri, hakuna mhandisi, unakuta ni technicians, lakini wengine hawajasajiliwa na Engineers Registration Board. Sehemu nyingine tumekuta mhandisi wa maji, huyo huyo ni mhandisi wa kila kitu. Yeye ni mhandisi wa ujenzi, yeye ni mhandisi wa umeme na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuta shida nyingi sana. Na hata katika baadhi ya halmashauri mkandarasi unakuta ndiyo huyo huyo mshauri elekezi na ndiye huyo huyo anayetengeneza hati za madai.